Mke wangu.
Shoga yangu,
Ehe, shoga yangu,
umemuona yule Mwanaidi?
Ehe, kafanyaje?
Nimemkuta uchochoroni na mwanaume mwingine, alafu ambua ni mke wa ustazi. Jamani, naona hata haya na Ramadhani hii.
Mwenzangu.
Nimemkuta kichochoroni bwana, kasimama na mwanamume mwingine, nahisi wanatongozana na yule mwanaume.
Mke wa mtu huyo. Si mke wa mtu jamani, Ramadhani hii haoni hata haya.
Mke wa mtu alafu mke wa ustazi tena. Yaani yule dada anatia aibu, unajua anatia aibu.
Sasa hivi alafu mke wa ustazi tena.
Na Ramadhani hii nimemkuta hapa kichochoroni shoga yangu, ana bwana mwingine. Nikasema shoga yangu, huu buyu hata kama ni Ramadhani sikai nao mpaka nimpelekee shoga yangu.
Ramadhani hii pia aenda kuzini.
Afadhali sisi tunakaa tu majumbani kuliko yeye, nakwambia nimemkuta kabisa hata haya hana, mchana kweupe.
Kweli shoga yangu. Ustazi.
Shoga yangu yaache, mimi nimechoka, nikasema nimechoka na ilijua. Watu wanakaa vichochoroni na wanaume wengine waangalia na wanaume zao, tena mume ustazi. Nimechoka mie jamani na hii Ramadhani.
Hey, hata nyinyi mpo kwenye makosa. Muda wa kwenda kuswali huu mnakaa mnasengenya. Na mwezi wa Ramadhani huu mmekaa hapa mnasengenya. Tena wewe umekaa hapo kichwa wazi we. Mimi natokea huko hata kujifunika ujifuniki. Waangalie zile sura zao kama tumbili. Hamna haya wanawake wazima wa Kiislamu.
Ha! We mume wangu, umemuona we Mwanaidi? Si ni mke wa Ustazi Abdalla yule? Yule Ustazi Abdalla si rafiki yako wewe? Yule mwanamke wake ndio yupo kichochoroni na mwanaume mwingine. Kwa hiyo nisiseme, na hayo pia si ni makosa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nisiseme mume wangu.
Rafiki yangu kitu gani wewe umeshindwa kwenda kuswali unasengenya hapa? Nyamaza! Amka uende ukaswali.